Okay, sasa katika mwendelezo kuna video nilishaposti na kama sijaposti nadhani nitaposti baada ya hii. Hiki ni kitambulisho cha taifa kama kinavyoonekana hapa, kitambulisho cha taifa. Kuna citizen identity card hapa, kuna namba ya kadi ambayo ni hii hapa, inaanza 16 ngapi ngapi ngapi. Kuna hiyo hapo mpaka huko 27. Mohamed Ibrahim, jina Gawaza, jina la mwisho. Kuna tarehe ya kuzaliwa hapa, kuna jinsia, kuna nini na nini na nini. Unaona? Kwa hiyo kwa ufupi hiki ni kitambulisho cha taifa. Unaona hapo kimeandikwa kabisa kitambulisho cha taifa. Sasa upande wa nyuma huku kuna barcode ambazo ukiziskani hizi automatically zitaleta jina langu. Kama unavyoona hapa zimeanza na namba yangu ambayo ni 1 9995111 6 plus 1 mpaka mwisho 27. Kuna saini hapa ambayo mtu aliyefanya hii Director General aliyekitengeneza hichi kitambulisho na kadhalika. Kuna procedure nyingi sana ili mtu aweze kupata kitambulisho cha taifa, na leo hii nataka nikuoneshe in short jinsi gani mtu anaweza kukitumia ili uweze kupata kitambulisho chako cha taifa. Kitambulisho cha taifa kwanza kina umuhimu sana. Katika video niliyopost jinsi gani mtu akitaka kusajili kampuni lazima kwanza awe na kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo kitambulisho cha taifa kinasaidia katika sehemu nyingi sana. Siku hizi hata kutaka usajili line lazima uwe na kitambulisho cha taifa, kutaka kusajili sijui kampuni, kitambulisho cha taifa kinahusika. Chochote kinachoweza kufanya lazima kitambulisho cha taifa kinahusika. Sasa jinsi ya kupata kitambulisho cha taifa, unatakiwa uende katika ofisi za NIDA ambazo zipo karibu na wewe, na soon unaweza ukapata kitambulisho chako kwa gharama za bure kabisa, kwa sababu kitambulisho cha taifa ni mali serikali. Ndio maana kikipotea wanasema warudisha katika sehemu yoyote ambayo serikali inapatikana. Unatakiwa uwe na barua ya maombi ambayo ndio ya fomu ya maombi ya utambulisho. Ili uweze kupata kitambulisho cha taifa lazima upate hii fomu. Sasa hii fomu inapatikana sehemu nyingi. Katika serikali za vijiji siku hizi nadhani wamerahisisha. Ukienda serikali za vijiji barua hizi zinakuwa zipo kabisa, au kama unaweza ukashindwa ukaenda moja kwa moja ofisini kwa NIDA ndio inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu hizi ndio zinatolewa pale. Sasa hii fomu ni inatakiwa hiyo original kama hii. Hii ni fomu original kabisa. Pia hii fomu kumbuka haiuzwi. Fomu hii haiuzwi, sio ukaenda ukakuuzia hii fomu. Mimi nakumbuka juzi nimefuatilia nimepata kitambulisho changu na free kabisa. Fomu hii haiuzwi. Na kumbuka kabla hujaanza kujaza hii inatakiwa uwe na black pen, pen nyeusi. Nadhani hapo mwanzo kabisa utakuwa wamekwambia utumie alama, utumie peni gani katika kujaza. Unaona? Sasa urahisi, anzia katika ofisi za kijiji. Ofisi za kijiji ndio inakuwa rahisi zaidi. Ukianzia ofisi za kijiji utapewa barua kutoka katika ofisi za kijiji ikitambulisha kwamba wewe ni kweli mkazi wa hicho kijiji husika, na baada ya hapo utapewa na hii form, kwa sababu zinapatikana katika ofisi za kijiji hizi form siku hizi. Sijajua kama ni sehemu zote au vipi, lakini mimi najua sehemu gani zinapatikana. Kila katika ofisi ya kijiji huwa zinapatikana hizi form. Na kingine cha kwanza kabisa, make sure unajaza sehemu husika, sehemu ambayo umetakiwa ujaze. Kwanza hapa juu ni namba ya kundi anatakiwa ijazwe. Sasa na hii nadhani ni kwa ajili ya wale wahusika wakuu wa wale wenyewe kabisa. Wewe angalia sehemu ambazo zinakuwa zinakuhusu. Kama anakuambia hii fomu hii lazima fomu hii ijazwe na raia wa Tanzania kwa wino mweusi. Kwa hiyo lazima uwe na black pen like this. So utaifungua pen yako, utakuwa unaanza kujaza. Sasa mimi sina haja ya kujaza, nitakuwa nakuelekeza tu kwa sababu nishakipata kitambulisho changu kipo hapo. Kwa hiyo nitakuwa nakuelekeza tu jinsi gani unaweza ukaanza hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo hapo kuna taarifa binafsi ambazo mtu anatakiwa aanze kujaza. Cha kwanza kabisa, jina la kwanza, jina lake. Let's say kwa mimi nitaandika jina langu hapo Mohamed. Jina la kati ni jina la mzee wake au la baba yake mzazi. Ikiwa in case mtu anatumia jina la mama yake, basi ataandika hapo Mohamed Fatuma, ataandika hapo Fatuma. Jina la ukoo surname, jina la mwisho lile ambalo mara nyingi sana kwa majina ya kibabe yale. Kwa mfano mimi naitwa Gawaza, unaona? Kwa hiyo jina kama hilo, majina ya ukoo mara nyingi yanakuwa majina magumu magumu fulani. Kwa mtu ukishangaa Gawaza ndo nani sasa huyu, utaanza shangaa shangaa. Majina mengine, jina maarufu, let's say kwa mfano mimi natumika sana Gawaza Brain, kwa naweza kaandika hapa Gawaza Brain au Young Entrepreneur, nikaja nikaandika hapa, lakini kama huna jina maarufu unatakiwa jina hilo uliache. Nadhani hii kwa ajili sana sana ni status ya mtu kwamba mfanyabiashara labda anatumika kwa jina lingine, anafahamu jina, anafahamika kwa jina lingine, au wale watu wanasiasa, watangazaji na wanakuwa na majina fulani hivi ya umaarufu, kwa wanatakiwa majina yao yale wajaze, au wasanii. Ila kwa sisi wengine tunaweza tukaacha hapa plain, sio lazima kila kitu ujaze kwa kuwa umeambiwa ujaze. Kama unaona haikuhusu na Achana nayo. Kwa hiyo tarehe ya kuzaliwa utaandika tarehe hapa, hapo utaandika mwezi, hapo utamalizia mwaka. Utakuja hapa namba ya cheti cha kuzaliwa. Na cheti cha kuzaliwa ni muhimu sana sana sana. Sasa mimi ninacho cha kwangu, sina haja ya kukuonesha, lakini nitakiwa cheti cha kuzaliwa wewe unacho. Utajaza hapa zile namba za cheti cha kuzaliwa, namba ya simu ambayo ipo active utajaza. Kisha utaangalia wewe ni jinsia gani, mwanamume au mwanamke. Sasa huko juu ukija ukaandika mwana Muhammad, afu huko chini ukatia tiki kwenye K, unaonekana wewe ni mwanamke. Kwa hiyo make sure wewe ni sehemu yako ya male, utatia tiki kwenye male. Na taarifa za ndoa, je, umeoa hujaolewa? Kwa hiyo angalia sehemu inayokuhusu hapa, kama ni mjane andika mjane, umetalakiwa. Lakini sio vizuri kuandika kila kitu cha ukweli kwa sababu wewe umepewa talaka, kwani uandike umepewa talaka? Wewe uandike tu mimi ni mjane au mimi nimeolewa. Kwa hiyo hawafuatilii vitu vyote, lakini wanataka ujue wewe una mume au hauna mume. Hii ni sensa ambayo ni inaitwa sensa isiyo dhahiri. Na vile vile kazi, je, umeajiriwa unatia tiki, kama hujaajiriwa unaacha, sina kazi unaweka X, unatia tiki kwenye sina kazi. Je, kama umeajiriwa utaja jina la mwajiri au taasisi, taasisi gani unafanya kazi. Kwa mfano unataja katika Gawaza Company Limited, unaandika hapa nimeajiriwa katika kampuni ya Gawaza Company Limited, au Gawaza Fresh Food unaandika Gawaza Fresh Food, au Gawaza Entrepreneurship Group unaandika Gawaza Entrepreneurship Group. Vile vile shule ya msingi ulipohitimu, mimi nahitimu Mapinduzi, naandika Mapinduzi Primary School. Jina la wilaya uliohitimu naandika, mwaka uliohitimu vile vile utaandika. Utakuja na hapa taarifa za wazazi. Je, mzazi wako ni nani? Mwanzo hapo ulishataja jina huku. Kwa mfano mimi Mohamed Abdurrahim, kwa hiyo naandika Mohamed Abdurrahim, nitaandika hapa. Si jina la juu huku na huku juu likaja likapishana. Jina la mwisho la baba, means kwamba jina la ukoo wake, jina la kati, jina la baba yake mzazi baba yako, means kwamba babu yako, nchi aliyozaliwa baba yako, kama ameandika TZ utaandika hapa Tanzania, tarehe yake inatakiwa umake tarehe iwe ya ukweli. Sio ukaandika wewe ukawa mkubwa kuliko baba yako. Yaani wewe umezaliwa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000 na 2000 kamili, baba yako kaandika mzaliwa 2010, inakuwa vichekesho. Kwa hiyo utaweka taarifa za muhimu, jina la mama vile vile ni kitu cha kawaida, na utaandika jina la mzee wako, la mama yako, jina la kati la mama yako, jina la mwisho la mama yako, ukoo wake, surname, nchi aliyozaliwa mama yako, na katika tarehe make sure zinaenda sawa sawa. Vile vile ni taarifa za uraia za muombaji. Sasa wewe sasa mahali ulipozaliwa wewe umezaliwa nchi gani, unabidi uandike TZ. Mkoa uliozaliwa, let's say kwa mimi naandika Morogoro, naandika Morogoro. Wilaya nitaandika wilaya gani, kata nitaandika. Je, wewe ni raia wa Tanzania? Kwa kuwa ukishakubali raia wa Tanzania utasema ndiyo kwa kuzaliwa, utatia tiki, au kurithi, kwa sababu kuna raia aina tatu. Kuna wale wa kujiandikisha, kuna wale ambao wamekuja wamejiandikisha, kuna wale wazaliwa kabisa wenyewe wa nchi, na kuna wengine wale wakimbizi sijui. Kwa hiyo utaandika vitu ambavyo vinabainisha hapo vyote chini. So hii ni session ya kwanza. Kuna video ya pili ambayo itakuwa ina maelezo ya upande wa huku wa pili huku, na hiyo nitakuwa katika video ya pili. Basi usikose katika video hii ya pili ufahamu kipi na kipi kinajiri ili uweze kupata kitambulisho chako cha NIDA. Kumbuka kitambulisho cha NIDA kinakuwa kistahili kama hii hapa National ID. Thank you.